Zangu, kwanza nachukua fursa kama hili kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo kwamba ametupatia dhahiran wa batina, zenye kuonekana na zile ambazo kwamba hazionekani. Hakuna budi ila ni kuregesha shukurani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kusimama hapa mimi usidhanie mimi ni shekhe ama ni msomi, mimi ni mwanafunzi. Ndio maana maustadhi zangu wanaamua kunifundisha katika vikao kama hivi, wakaona kati ya kuchagua tumchague huyu mwanafunzi wetu, naye angalau huenda akazoea harakati kama hizi. Nami bihusni dhannihi, kwa dhana zao nzuri, tunataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweke kabuli katika nia zao na atie baraka na atupatie ilmu sote. Ndugu zangu, mimi sitakuwa mzungumzaji mrefu, bali nimetamka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambapo kwamba yanafungamana na kawanda kama hivi alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, miongoni mwa zile alama za Allah kwamba Mwenyezi Mungu yuko, Mwenyezi Mungu ana miujiza. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kuumba ama ni kutumbia sisi wanaume wanawake. Hiyo ni dalili kubwa. Tungekuwa wanaume watupu ingekuwaje hii dunia? Tungekuwa sisi waume peke yake tumejazana na tunazaliwa sijui tutatoka wapi, lakini tujaane katika hii dunia, tungekuwa na maisha gani? Na jambo hilo Nabii Adam alipopatikana yuko peke yake, ikaonekana huyu bwana hivi hivi hawezi, akaleta dalili zake ndio hizi, akatuletea huyu mwanamke kwa malengo, ndugu zangu Waislamu. Na kama malengo haya wanawake wako, lakini hayapatikani malengo, bado matarajio na malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea wanawake bado hayajafanya kazi katika nafsi zetu. Malengo ni yapi? Litaskunu ilaiha, tulitakiwa sisi wanaume tutulie kupitia hawa wanawake ambao kwamba ni miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, tuna utulivu? Utulivu unapatikana katika maisha yetu wakati umeoa na bado unatafuta kufanya zinaa, wakati unawacha mke wako nyumbani na kushangilia zinaa, hiyo sakina iko wapi ndugu zangu Waislamu? Kisha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kisha akajalia baina ya mume na mke kupatikanie mapenzi. Ndugu zangu, hajaletwa huyu mwanamke apatane na mwanaume iwe ni vita. Mapenzi lazima yawe kati yetu, kisha na huruma. Mwanaume amhurumie mwanamke na mwanamke amhurumie mwanaume. Kuna kazi ukizifanya wewe, watu watasema wewe sijui umerogwa, wewe sijui umefanya nini. Panochitanga kuononendwa kintangira mchea chimwekera mazi chukula naye, lakini haya mambo hayafanyiki. Ndio maana mapenzi yamepungua na hayapatikani na hayatapatikana katika ndoa zetu, kwa sababu Yamekeuka yale malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili ni jambo kubwa lililofanyika hapa, kwa sababu ni wengi wako na uwezo, wako na nguvu na hawalifanyi jambo hili. Sio kwamba hawawezi, wanaweza, hawataki, na imani ya dini imepungua katika vifua. Hata uwe na pesa kiasi gani, kama haujaoa, huna mwanamke, hauna utulivu wala hauna furaha. Asakina inapatikana hapo. Hili ni jambo kubwa, ndio tukaelezwa ya maashara shabab, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza majukumu aoe. Majukumu ndugu zangu, tusiangalie tu upande wa unga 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 alimze silola. Sasa huowi, kama huowi na wewe ni barobaro, ama wewe ni baba ama ni mama, hutaki kuolewa, uko na nguvu zako, ukila uko na nguvu zako, wapata wapi? Kwa sababu huwezi ishi hivi hivi. Hilo ni wazi lajulikana. Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj, kwa sababu kuoa kunatufanya sisi tuwe na ghadhu ya macho, yani tuangalie chini badala kule kupepesa kuangalia juu, kuangalia kila mtu. Mke wa mtu hutaki kujua, mtoto wa nani hutaki kujua. Kisha pia inahifadhi tupo, ndugu zangu Waislamu. Faman lam yastati, yule ambaye kwamba hataki kuoa, fa alaihi bisawm, ni lazima kwake kufunga. Ndugu zangu, ni maneno ya Mtume. Kama hutaki kuoa, hutaki kuolewa, na wewe ni mzima, uko na nguvu zako, wala chakula kisawasawa, lakini hutaki kuoa, hiyo ni dalili kubwa ya kwamba unafanya zinaa, hata ukikataa. Ili usifanye hiyo zinaa, fa alaihi bisawm, ufunge. Tena kufunga huko haimaanishi ufunge leo uache kesho, ufunge mpaka utakapooa, kwa sababu ukifunga, kawaida katika sharuti za kufunga huwezi fanya machafu. Tukiangalia katika mwezi wa Ramadhani, mambo mengi huwa yamebadilika, nidhamu ya ulimwengu huwa imerudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya saumu. Nasema huu ni mwezi wa Ramadhani, tunafunga. Mtu anakwambia ona huyu saumu bila swala. Sasa mtu akifunga kumbe ndio huyo swali. Uchichenga ukavugula. Kumbe kusema urongo mpaka afunge, kusema ukweli mpaka afunge.
Nakwamba lola.
Lakini asipofunga yeye ni mtu wa kudanganya, ni mtu wa zinaa, ni mtu wa machafu. Kwa hiyo fa alaihi bisomi, ndugu zangu, iko na maana makubwa. Tutakapofunga tutajizuia, macho tutaweka chini, tutakuwa na ni watu wa ibada, tutaswali, tutasema ukweli, tutatoa adhkari, zile hisia potofu zitatoka katika nafsi zetu. Lakini kama hatufungi na hatuoi, ni kumaanisha nini? Kwa hiyo usia kwa bwana harusi ya kwamba ndoa, ndugu yangu, ina mitihani. Ndoa, kuna watu hufikiria kuoa ndio kustarehe. Anamwambia mwenzake, uona raha sana wewe mzee, bana mimi ndalola. Uliza wale waliooa. Kuna mwingine anatamani itangazwe, kila mtu amrudishe mkewe nyumbani kwao, amuulize bana garari ukataraji yatagamo. Wewe unaoa kwa malengo moja, unaoa kwa sababu gani?
Pande kona.
Wewe unaoa kwa sababu ya kitu kimoja kile unachokijua wewe, ya kwamba ukioa kitu hicho hakitakosekana, hicho peke yake.
Totoka kigombe.
Lakini angalia katika ndoa kuna mambo mangapi. Subra, ndugu zangu, inahitajika subra na kuchukuliana. Mwanaume na mwanamke wako wametoka katika sehemu tofauti, yeye amelelewa na malezi yake na wewe umelelewa na